Ah, bana bana.
Sina tatizo baba.
Chumba imeenda hii.
Tena tena tena.
Wewe hii ya Mwarugwe umerekodia mbali wewe.
Twende mikono juu.
Mikono juu.
Hapo sasa shati inapepea hapo hivi.
Hey, mikono juu. Mikono juu.
Alafu ndo bwana harusi na bibi harusi anatolewa ndani sasa.
Tena bibi harusi kaingiaje?
Chuma ya kwenda hii.
Hey.
Obae, boba.
Boba.
Bana.
Boba.
Kaweka vionjo vyote mwanangu. Yaani humo ndani ni pokopoko manjali ndio hii.
Ndio maana nakwambia singeli si singeli, hip hop si hip hop.
Yeah.
Sasa sisi tuchagua wenyewe.
Mwanzo wakati naisikiliza ilivyokuwa inaanzaanza, nikasema mbona inakuja kwenye mdogo mdogo ya Diamond Platnumz.
Ili goma ni multi-purpose. Oya, Solo MC eh?
Nabii kaka.
Ah bana eh.
Oh, sio mchezo.
Oh, idea ilitokea
Goma?
Oh,
wapi?
Hili goma ni nini?
amekaa da hawa.
Wamekaa da.
Multi-purpose song. Yaani nakwenda kote kote hili.
Okay. Hii Multipurpose song ambayo ni wanangu.
Eh.
Yeah.
Idea ilikuwa vipi, nani producer, lakini pia ulikuwa unalenga nini kwenye game kwa sababu tumekuzoea kwenye hizo boom bap na vitu vingine kama hivyo.
Bwana, idea ilianza baada ya kusikiliza biti. Kuna producer anaitwa Konki ambaye yupo Makambako alinitumia biti. Baada ya kunitumia biti nikasema ngoja niandike style za kitofauti tofauti na watu jinsi walivyonizoea, umeona. Kwa hiyo nikaanza kuiandikia hivyo, lakini producer pia ambaye amehusika ni Shady the Mix, mtu ambaye amefanya mixing na mastering ni Mido.
Yeah.
Huyu ni producer ambaye yuko Bukoba.
Oh.
Okay.
Sawa sawa.
Ni kwa ajili ya vibe na kuwarusha wana, kwa sababu hizi ni ngoma ambazo hata ukiwa kwenye stage kikweli waga zinawarusha sana mashabiki, unajua zile.
Sasa.
Kwa hiyo watu wamenizoea katika engo tofauti kwamba michano tu unajua, lakini naweza nika switch na kila kitu kikawa sawa. Kwa hiyo nimejaribu kubadilika
Okay.
Yani hapo kifupi unaweza ukajisahau kama huna rejesho.
sana.
Sawa.
Hiyo ngoma likipigwa hili.
Kwa haraka haraka kama utaweza Agnes, huyu jamaa haja kututajia kitu.
Okay.
Unaweza kututajia list yako ya rappers watano unaowaaminia?
Yeah, wapo kibao tu.
Tutajie na sababu kwa ufupi ufupi.
Wa kwanza rappers ambaye namkubali nampa Bwenzi Stamina.
Okay, wa pili,
Wa pili Young Lunya.
wa tatu,
Watatu,
Wa tatu Moni
wa nne,
wanne,
Darasa.
wa tano.
watano.
Jmo.
Kwa sababu gani? Wana sababu zinazofanana?
Kwa sababu kila mmoja ana uandishi wake. Unajua mimi ni mtu ambaye nasikiliza uandishi tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti. Kwa sababu ukimsikiliza mtu mmoja pia, hii hapo pia inakuwa inakutengenezea mazingira ya kama kufanana vile. Kwa hiyo mimi najaribu kujitofautisha sana na kupata idea tofauti tofauti. Mfano kama ukimsikiliza Mondi, ukimsikiliza Stamina pia ni watu ambao wanafanya muziki tofauti japo ni rap.
Okay. Baada ya hii tunatarajia nini?
Sawa sawa.
Baada ya hii kuna collab ambayo inafuatia pia.
Na msanii toka wapi? Kanda ya Ziwa ama
Hapana, hapana.
umeenda mbali sana.
Next level.
Utakuja hapa kwa hiyo, haina noma.
Ila hatuwezi tukafanya ngoma mwanangu.
We, mapenzi noma.
Mapenzi noma.
Hata sema nipe mapenzi noma.
Unapatikana.